Mheshimiwa Waziri Mkuu, kutokana na maelekezo haya ya Mheshimiwa Rais, alituagiza tufike haraka na kufanya tathmini na kumletea kile ambacho kiko kwenye wilaya hizi, na leo hii tumekutana na kutoa taarifa ya tathmini ambayo tumeifanya mkoa wa Lindi. Nitumie nafasi hii kuendelea kuwapa pole wananchi wa mkoa wa Lindi, na kwa maagizo ya Mheshimiwa Rais tukisimamiwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu tunaendelea kufanya kila aina ya jitihada ya kurudisha mawasiliano ya barabara. Tumezunguka Liwale, barabara ambayo inaunganisha na Nangurukuru kuja Kilwa, eneo la Mlowoka mawasiliano yalikatika, lakini tukawaahidi wananchi kwamba ndani ya siku 4 tutarudisha mawasiliano katika eneo la Mlowoka ili sasa Liwale iweze kufikika kwenda Nangurukuru. Lakini hivyo hivyo Liwale kwenda Nachingwea, maeneo hasa ya Kibutuka pamoja na Nangao yameathirika sana, na tunafanya kila aina ya jitihada kurudisha mawasiliano pamoja na kipande hicho cha barabara kuelekea Nachingwea. Hivyo hivyo wilaya ya Ruangwa, eneo la Nanganga, Mto Lukuledi, wakandarasi hivi sasa wako site usiku na mchana. Kwa hiyo tuwahakikishie Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, kwa kuratibiwa vyema na Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu anayeshughulikia maafa, jitihada hizi na maelekezo haya tunaendelea kuyafanyia kazi. Na baada ya kikao Mheshimiwa Waziri Mkuu ametoa maelekezo zaidi. Sasa tunarudi mkoa wa Lindi kuendelea kusimamia yale ambayo Mheshimiwa Rais alielekeza, na kupitia kwa Waziri Mkuu tunaendelea kuyafanyia kazi.